Baadhi ya familia wanakotoka wanajeshi ambao walikuwa wakihudumu katika kambi ya el-Adde iliyoshambuliwa na wapiganaji wa Al-Shabaab nchini Somalia bado zinaendelea kuwatafuta wapendwa wao baada ya kukosa kupata taarifa kamili kutoka kwa serikali. Familia moja huko Bungoma imeanza mipango ya mazishi japo haifahamu kama kijana wao alikuwa miongoni mwa wanajeshi waliofariki au la. Robert Wanyonyi na taarifa hiyo.
Katika kijiji cha Malakisi, kaunti ya Bungoma, hali ya simanzi ilikuwa imeikumba familia ya mzee Charles Wamukota. Hii ni kwa sababu tangu shambulizi la kundi la Al-Shabaab dhidi ya kambi ambayo kijana wao Paul Wamukota alikuwa akiishi, wao hawajapata habari yoyote juu ya hatima yake.
Tukaongea naye on Wednesday, tukaongea kabisa, akini promise mama, mimi ulitulea tukiwa yatima. Baba yake alikufa kitambo akimwacha when he was only 5 years. Tukawa tumejaribu na tukawa tunasema sasa hizo ndio baraka tumepata.
Dadake anasema kuwa aliwasiliana na nduguye kwa mara ya mwisho siku chache kabla ya shambulizi hilo la kigaidi.
We pray as a family that may God give us strength to tackle this situation until the end.
Japokuwa familia haijapata maelezo kutoka kwa serikali kuhusu aliko mmoja wao, imejitayarisha kisaikolojia kwa chochote kitakachotokea.
Kijana alikuwa hata hajaoa, hana mtoto yeyote, hana mjukuu, na alikuwa tegemeo. Sasa kufa katika njia ile, si tunaona kana kwamba mzazi anakufa hata bila mjukuu.
Ni sadifa kuwa mbali na Paul, mkubwa wake anahudumu katika kikosi cha Kenya ambacho kipo Kisimayu kukabiliana na wapiganaji wa Al-Shabaab.
Serikali ikiwa na huruma hata iwaondoe katika nchi ya Somali, warudi wahudumie nchi ya Kenya katika nchi yao. Hatuoni maana wakifanya kazi kwa nchi ingine, wakipoteza maisha kwa nchi ingine, na ili sisi wana Kenya tuko hapa.
Na kijana mmoja ambaye ako kule na bado anafanya kazi yake, lakini kwa vile tumepoteza huyu na tumeona wamekuwa wawili kule, pia tuna wasiwasi ya kwamba sasa yule mwenye amebaki huko utafanya namna gani? Labda angerudi nyumbani asaidie wazazi nyumbani ama namna gani?
Ni siku kadhaa zimepita tangu shambulizi kutekelezwa katika kambi ya el-Adde nchini Somalia, lakini ni siku za majonzi kwa familia hii ambayo bado inasubiri habari kuhusu aliko kijana wao. Robert Wanyonyi,